E bana, location inasoma Mapenzi Classic Wear, kipande cha Kinondoni. Safari ni moja tu, tumekuja kumtafuta jamaa ambaye anafahamika kwa jina la CHIDDY MAPENZI aweze kutuwekea wazi kuhusiana na kile ambacho kinasambaa sasa mitandaoni. Kama ulibahatika kupita kwenye choche hivi za Instagram, ulikutana na comment ambayo aliposti picha ya Diamond, alafu baadaye akasema asante sana kwa support, alafu baadaye Diamond akashuka chini akadropisha comment na kuandika support kwa kipi, akimaanisha kwamba nimekusupport kitu gani. Wengi wakadhani kwamba Chiddy anatumia picha ya Diamond kuweza kupromote biashara yake, kwamba labda amemuuzia nguo, ilhali kwamba Diamond hajanunua nguo kwake. Lakini inafahamika kwamba Diamond anakuwa anachukua nguo hapa kwa baadhi ya watu ambao wanajua, lakini pia wengine wakasema inawezekana Diamond amechukua nguo lakini hakutaka aonekane kwamba amenunua hapa, aonekane labda amenunua mbele na vitu kaa hizo. So Chiddy yupo atatuwekea sawa na ukweli kuhusiana na kitu hiki, ingawa comment Chiddy ameifuta, na kwa nini ameifuta, lakini bado picha ipo. Tuingie ndani tukazungumze na kuyajua mengi kuhusiana naye. E bana, brother ndo kama huyu hapa, tumemkuta yuko busy kidogo ofisini. Ni aje bro?
Kama kawa, niambie.
Kama kawa.
Shwari.
Sana.
Niambie mwanangu.
Naona dukani kumependeza sana. Vitu vyote vya unyama vipo.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, si unajua.
Hivi mzigo unachukua wapi huu?
Mzigo mimi nachukua sehemu mbalimbali, nachukua China, nachukua Uturuki, nachukua Dubai. This time nilikuwa Dubai na Uturuki. Yeah.
Na hivi sifa za nguo ambazo zinatoka Dubai na sifa za nguo ambazo zinatoka Uturuki kuna tofauti gani?
Utofauti upo. Yaani utofauti ambao upo kwa sababu hata Dubai wana import kutoka Uturuki na China, lakini kwa hiyo vitu wanavyo import kutoka Uturuki na China vinakuwa kidogo vina quality ya juu kuliko China, lakini vyote vinatoka China na Uturuki, kwa sababu Dubai hawana viwanda, viwanda vingi viko China. Isipokuwa Dubai wanapendaga wapelekee vitu vizuri. Kwa hiyo vitu ambavyo hata wenyewe wana import vinakuwa na quality tofauti na China.
Hivi dada zetu kama umewadhulumu hivi, vitu vya dada zetu sio vingi sana dukani.
Vitu vipo vingi, kuna track, kuna t-shirt, lakini mimi siuzi sana vitu vya kike. Vitu vya kike na deal nao ni t-shirt, tracksuit na labda vi sandals kama hivyo, vindala, yeah.
Hivi kama kuna mtu kuna kitu anakitaka labda akikutafuta, bwana kuna kitu sijui kipo Uturuki, nguo labda mzigo fulani ilikuwa anautaka, mnafanya hizo?
Yeah, anafanya order alafu anaagiziwa mzigo unafika, anachukua one time. On.
Njoo tukae kwanza tuongee. Pita hivi kwanza tuongee. E bana, ni Mapenzi Classic Wear bwana. Hapa ni hii ni Kinondoni, ni Mwananyamala hii?
Hii ni wilaya ya Kinondoni, lakini hapa ni maeneo Mwananyamala, Koma Koma, CRDB Bank opposite. Yeah.
Bana, CHIDDY MAPENZI jina kubwa sana kwenye masuala ya fashion kitambo sana, alafu ni duka ambalo halijawahi kuchuja, yani lipo kwenye standard yake ile ile yani, na ukichukua vitu vya hapa lazima unakuwa unavaa mwenyewe. Brother Chiddy, alafu haupendi sana unajua kuna mtu unakuta jina kubwa lakini dukani uonekane hata mwezi, unamweka tu sijui kaka dukani au dada dukani, wewe naona huna zile, uko dukani umetulia. Hii labda kwako ni wateja wako wanapenda sana wakifika wakukute, ama hii ipoje kwa upande wako?
Dukani mbona mimi nakuwa ipo muda mrefu sana, muda mwingi sana kwa dukani. Ukiniona sipo dukani basi ujue niko safari au niko katika mihangaiko yangu mingine, lakini muda mwingi nakuwa niko dukani, umeona? Yeah.
Eh bana, hivi umemuuzia nguo Diamond kuanzia mwaka gani kwa kumbukumbu zako, yani kitambo labda ni ndio first time yani unafanya kazi na Diamond ilikuwa ni nini ama na ilikuwaje?
Dai bana, muda mrefu sana, muda mrefu sana tokea sina duka. Yaani muda mrefu sana tokea nipo Kariakoo, mishemishe zangu napiga Kariakoo. Mimi ni mwanangu na namuuzia nguo. Yeah.
Na pale WCB ni Diamond peke yake ama kuna wengine ambao unafanya nao kazi?
Wengi karibia wote nafanya nao kazi, karibia wote, karibia wote. Umeona?
Labda kwenye ngoma gani? Maybe kuna ngoma tumeiona Diamond kacheza afu pale ikavalishwa na Mapenzi Classic.
Ngoma nyingi sana, lakini siwezi kutaja ngoma moja moja, ila ngoma nyingi sana, ngoma nyingi. Yaani nyingi sana, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anapenda kusupport, sio kwamba ananunua tu kwangu, ananunua kila sehemu. Kwa hiyo lakini mimi yani 90% vitu vingi sana mimi ndo nampelekea.
Tumezoea kwa wasanii wengi unakuta anachukua kitu kwa mtu dukani alafu anamwambia mimi nitakupa tagi, hatoi hela. Labda kwa upande wa Diamond kuna discount ambayo mnakubaliana Ama anachukua mizigo free ama analipa cash?
Amna, hajawahi kuchukua mizigo free wala hakuna mambo hayo CEO nachukua mizigo si nitakupost, si anaga mambo hayo. Anajua kwa sababu vijana wote tunahangaika. Yeye anakuambia leta mzigo, mnakubaliana bei, anakupa cash, unaendelea na maisha yako.
Kuna comment inasambaa sana mtandaoni sana ambayo inaonekana Diamond Color Show TV ziko full, alafu uliposti na kuandika thanks for support Diamond Platnumz, chini akashuka kwa support ipi? Imekuwa story kubwa sana leo. Hebu hii situation ipoje? Hebu tuwekee sawa chini.
Mimi mwenyewe mimi kwa sababu mimi nimerudi Jumapili, nilikuwa niko safari, umeona? Na hizo nguo kazivaa si jana, mimi nilivyoziona kibiashara ni lazima ufanye hivyo. Kwa sababu ni nguo ambayo nimeiuza mimi. Umenielewa? Kwa hiyo nikaichukua nikaipost. Sikujua kama yeye ata comment kwa kitu chochote. Baada ya muda kadhaa nikaona kweli mimi mwenyewe naona amecomment. Akaandika kwa kitu gani hapa? Umeona? Kwa support ipi? Sasa sikujua kama ananiuliza kitu gani nimemuuzia au vipi. Kwa hiyo mimi pia nikapanic kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu wa karibu, mshikaji wangu, na ni mtu ambaye nimefanya naye biashara. Nikapanic nikaona au nimekosea kuliposti, ikabidi nifute faster. Nikamcheki muda huo huo. Nikamcheki, bana ndugu yangu vipi? Kuna kitu nimekosea? Kiukweli alinitumia voice, anafurahi, anacheka, yani kama anacheka ni ananicheka, akaniambia hamna, mbona umefuta comment yangu, mbona umepanic? Basi ikabidi mimi niliposti, nikaiposti tena kwa mara ya pili. Na ndio maana nimeiposti. Na ni ukweli hizo nguo nimemuuzia mimi, na ni mtu ambaye ni mtu wangu ambaye nafanya naye biashara kila siku, ni rafiki yangu. Kwa hiyo hakuna ubaya wote uliotokea, tuko poa fresh.
Na ni nguo ile tu ambayo amechukua ama ni ngapi ama ni nguo ipi na ipi ambayo amechukua?
Ni zile nguo full alizovaa juu na chini. Kachukua zile nguo, alichukua nyingi kama 7 8 hivi. Na nahisi atazivaa pia kwa sababu anapenda sana, hata akiwa home, akiwa studio anapenda kuvaa nguo kama zile. Kwa hiyo ni nguo ambazo nimemuuzia mimi, na ukiangalia mdogo wangu kwa Dar es Salaam nzima hizo nguo hazijafika. Ziko dukani kwangu peke yangu. Labda baada ya mwezi au miezi miwili ndio kuna watu wengine watakuwa nazo, wala sio uongo. Wewe mwenyewe umeziona nguo hizo hapo. Haya sasa hizo nguo ushawahi kuziona wapi?
Hamna, sijaona popote.
Ya, kwa hiyo hata akisema kwamba yeye anajua kwamba hii nguo kaniuzia nani. Umeona? Lakini si unajua ile ni brand kubwa na nini, kwa hiyo huwezi jua, lakini hakuna tatizo lolote, tuko poa na nimetoka kuongea naye hata jana, sio?
Sawa. Labda comment kama ile ulisema mwanzo ulipanic. Ilikuwa siri kwa kiasi gani baada ya kuona vile before haja kutumia voice note akakucheka kwamba alikuwa na
Ya, ilinichanganya kwa sababu nilikuwa nafikiria vitu vingi. Kumbuka Diamond ni brand kubwa, afu ni kampuni. Anaweza akamwambia kwa nini umeniposti bila mimi kuniambia, kwa sababu mimi nimezoea hivyo. Hajawahi kucomment kitu chochote kuhusu yani kuhusu nguo. Kwa sababu Diamond ukimpost ana fly, anaona kabisa huyu ndugu yangu anajiongeza, anafanya kazi, yuko on time, umeona? Lakini kwa jana alivyo comment ile ikabidi nishangae, ikabidi nione imekuwaje tena. Imekuwaje tena, mbona imekuwa hivi, sio kawaida. Kwa hiyo nikapanic, nikafuta. Nikaa kama nimemind kidogo hivi, kwa sababu hata ungekuwa wewe mtu ambaye ni rafiki yako unafanya naye kazi muda mrefu, lazima ujisikie vibaya. Lakini mwisho wa siku tuko poa, we good, namshukuru Mungu. Kanitumia voice ananiambia, ndugu yangu, mbona umefuta comment zile? Kwa nini umefuta ile comment? Umeona? Kwa hiyo tuko poa kabisa, tunaendelea na kazi, maisha yanaendelea, niko Bongo, mali mpya zimeshuka za kutosha. Watu waje tu waoge, si unajua?
Okay, Diamond tunajua yuko Bongo. Zile nguo labda alinunua before ama ulifanyaje fanyaje zikawa zipo kule?
Ndenge nini papa? Kitoko. Samahani unasema?
Diamond hayupo Bongo, nguo alinunua before hajasafiri ama kuna watu walienda nazo ama ni aje?
Iko hivi, mi hata nikiwa safari, hata ukitaka nguo, mara nyingi mi waga sometime na post nguo kabla haijafika, lakini nakuwa nazo niko safari. Kwa hiyo ukihitaji mimi nakutumia. Kwa hata nilimtumia moja kwa moja, zikatoka hapa zikaenda nyumbani kwake.
Kuna mtu naye anaangalia bwana, na mimi nataka full kama zile. Zinauzwa shilingi ngapi gharama yake?
Siwezi kutaja gharama kwa sababu aje dukani, hizo hapo zipo. Siwezi kutaja gharama ya nguo kwa sababu kila mtu ana bei zake, unajua. Mtu mwingine anaweza kaja hapa anataka pisi 50, huwezi kumuuzia bei ya moja moja, au uongo papa?
Nguo ziko wapi? Zipo?
Hizo hapo, hizo hapo. Zingine ngoja nikuoneshe hapa.
Zile kama alizovaa Diamond kabisa zile tunazitaka tuzione zile. Zipo jamani nguo huku. So wengine wanaongea kwamba sijui hajachukua huku kachukua mbele, hizi hapa. Ushahidi upo.
Hiyo ni kaptula, hii ni pants.
Hii hapa t-shirt hii.
Iko full hizi hapa.
Hii hapa pants full jamani.
Sema tofauti ni ile rangi alichukua, kwa sababu alichukua nyingi.
Yeye kachukua 7.
Kachukua nyingi.
Kachukua hii rangi ya kuchukua hii rangi kama hii.
Maana hiyo aliacha hiyo. Kwa ndio hivyo. Umeona?
Sawa, kuna baadhi ya watu comment zilikuwa zinasema kwamba Chidi labda ametumia tu opportunity hapa kuposti picha ya Diamond aonekane kamnunulia yeye nguo. Labda comment za watu kama hawa kwako unaweza ukawaeleza kitu gani?
Huwezi kumzuia mtu kucomment chochote ambacho anajisikia, kwa sababu simu anayo yeye, bando kaweka yeye, lakini mwisho wa siku ukweli unajulikana. Mimi sina, yani sidhani kama, sioni kama kuna tatizo kubwa hapo la Diamond kucomment hivyo. Labda akajisikia, lakini ukweli ndio huo papa, au vipi?
Nguo zipo.
Ipo papa. Ipo hapo. Nadhani ipo. Ipo, zingine niziweka huko chini nitakuonesha. Umeona?
Na wengine wakasema kwamba Diamond labda hakutaka ajulikane kutokana na brand yake, kama kachukua nguo Bongo, alitaka labda aonekane kanunua nguo mbele huko huko alipo.
Amna, ndo narudi nyuma pale pale kwamba Diamond ana support kila mtu. Alafu mbele pia ananunua nguo sana sana sana. Lakini akiwa nyumbani akiona kitu kizuri, au sio Diamond tu mzee, Wanyamwezi pia wako hivyo, umeona? Hata wa Nigeria wanasapotiana hivyo. Umeona? Wewe rafiki yangu, wewe ushakuwa msanii mkubwa. Mimi nauza vitu vizuri, utashindwa kuja kunisupport? Sasa kwa hiyo hakuna kitu, yani sio big deal, watu wasikalili. Alafu kuna watu wanaongea eti oh, sijui Ronya, sijui watu jua sijui.
Yaani Bongo amekariri kama nguo inapatikana Bongo inakuwa ndo hivyo.
Sisi tunasafiri mzee, alafu tunaangalia quality ya nguo. So alafu Diamond sio mtu ambaye ukimpelekea nguo anachagua. Babu unaweza kumpelekea nguo duka zima akachagua nguo 10 tu. Akalipa. Kwa hiyo sio mtu ambaye anakurupuka tu kwamba chukua chukua. Kwanza apelekeshwe mzee. Huwezi ukimwambia chukua hichi anaweza kaacha. Yeye anataka achague mwenyewe. Na anajua kabisa vitu vizuri na vipata kwa mwanangu Chidi Mapenzi basi. Kwa hiyo sio big deal mzee.
Okay, wanyama wanaangalia sasa hivi.
Wenyewe.
Wanyama wanaangalia sasa hivi, waambie yani tupia mashavu kama yote dukani hapa Chidi Mapenzi, wanyama ambao yanapatikana sasa hivi.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi kwa sababu duka simuona limejaa mavitu mengine kwenye makabati huko, mengine hayo huko yamejaa mavitu kibao. Jana nimeshusha moka kabisa, afu moka za kwenda kabisa, moka za Zara hizi.
Hizi Diamond hajachukua hizi.
Bado umeona hii moka ya wapi? Moka ya Zara, isoma ndani.
Zara hii hapa.
Rebo hii hapa kabisa. Inauzwa euro ngapi papa? Hebu ambie.
Hiyo ni hiyo.
Euro 95. Hii ni Zara original. Zote hizi ni Zara.
Euro hii ya kibongo inakuwa kama ngapi euro hii?
Kama 300,000 hiyo babu. Hiyo imenunuliwa hivyo. Umenielewa? Hizi zote hizi. Umeona? Mkali wa moka yupo hapo anajua.
Hivi Chidi, wewe kwenye zile level labda msanii mwingine hapa sio Diamond, tunamzungumzia msanii mwingine anakuja, bwana Chidi, mimi nipe kitu afu baadaye mimi nakupa tagi.
Anajua shughuli ya hizi moka hizi.
Hii kwako ipoje?
Mzee mimi sifanyi hivyo kwa sababu unajua nini mwanangu? Kwenye biashara ukileta mambo hayo sana, huwezi kufika kokote. Kwa hiyo mimi mambo huwaga sifanyi. Labda msanii aje aseme bwana alipunguzie. Punguzie tufanye biashara ndugu yangu nini fresh. Sikodishi wala sitoi nguo bure. Mimi nauza. Yeah.
Na kipindi labda kipindi hicho ndo naanza ni Chidi. Ushaomba sana tagi kwa mastaa na kuwapelekea nguo.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi na mastaa before sina duka. Yaani mimi niko Kariakoo nafanya kazi na mastaa. Sio leo, miaka 12 au 13 iliyopita nyuma. Wewe unajua mimi sina duka. Mimi sasa hivi kwenye biashara nguo na kama miaka 10 na. Sasa ndo utapiga hesabu kwamba afu kipindi hicho mimi nilikuwa sina kitu. Msanii gani utampa? Msanii anakupigia simu, enzi sina duka niko Kariakoo, oya Chidi nataka moja mbili leo na show. Unamtafutia vitu vizuri, unampelekea, anapendeza. Ndio ushikaji ulipoanza mimi na wasanii. Na sasa hivi wasanii wamepungua sana dukani, sijajua kwa nini, labda kwa sababu maduka yamekuwa mengi, umeona? Au labda kuna wengine wanakuambia hayo jamaa anauza bei, mimi siuzi bei mwanangu. Mimi vitu vyangu bei, yani sijui nikwambie nini.
Yaani bei inalingana na nguo yenyewe ambayo unaiona.
Alafu sasa yani naweza nikakupa bei pia ukataka nikupunguzie nikakupunguzia tena. Sina noma ni bora.
Au si? Kwa hiyo kama kawaida Monde akichukua mzigo akivaa tuna reposti kama kawaida kwa kutoa shukrani kwa kusupport, si ndio?
Sasa mtu kakusupport unachaje kumshukuru? Utakuwa una akili sasa. Kwa hiyo lazima nimshukuru, na mshukuru kanipa support, yani sijui nikwambie nini mzee wangu. Kwa sababu ni mtu ambaye achukui kitu kimoja. Kwanza akinipigia simu nacheka. Naona leo
Leo unajaa leo.
leo mashavu.
Kwa hiyo lazima nimshukuru.
Au sio?
Yeah.
Poa basi, tunamaliziaje? Tunamaliza ni interview yetu. Nini ambacho unazungumza ama unatamani pia kukiongelea zaidi?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba kila kitu ambacho kinaonekana kwenye mitandao kiko real, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu ukiangalia kuna watu wengi wana comment vitu ambavyo yani wanaona kama labda mimi nimeshoboka alafu nimepunguzwa. Hasa wanasahau kwamba mimi nafanya biashara na Diamond miaka 10. Umeona? Na ukiingia kwenye Instagram yangu ukishuka paka chini kuna picha ambazo tumepiga miaka zaidi ya 10 na kuna picha ambazo yani nimemposti zaidi hata 20 30. Ije kuwa hii mwanangu. Umeona? Hatuna tatizo, tuko poa. Imetokea tu, unajua.
Poa bwana. Bila shaka utakuwa umeshaelewa kuhusiana na ile comment ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao kuhusiana na zile nguo ambazo Diamond alivaa. Zipo bwana, zipo dukani. Unaambia jamaa Diamond kachukua 7. Bona TV, mimi ni Saleh Classic, nyuma kamera yupo Wanda Kid.